Huku shughuli za kampuni za uchimbaji mafuta zikitarajiwa kurejelewa kaunti ya Turkana, wakazi wa maeneo ya Turkana kusini na mashariki,wameandeleza mikakati ya kusajili ardhi ya jamii yao kwa lengo la kupata hatimiliki ili wafaidike na mgao iwapo wataathiriwa na mradi huo. Cheboit Emmanuel alikuwepo, hapa taarifa yake.
Kabla ya mwezi wa 4 mwaka huu, shughuli za kampuni ya uchimbaji mafuta Tullow inatarajiwa kuanza tena eneo hili. Malori zaidi ya 600 yanatakikana kuanza kusafirisha mafuta ghafi kutoka Lokichar, kaunti ya Turkana, hadi katika eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa. Wanajamii wa Loperot, ambapo visima zaidi ya 300 vinafaa vichimbwe, wameanza mchakato wa kutaka kusajili ardhi yao, wakisema hawataki fidia itakayolipwa iende kwa akaunti ya serikali ya kaunti ilivyofanyika kwa awamu ya kwanza, kwa kile wanachosema fidia yao ilifujwa.
Kulikuwa kuna mambo na investors kama kina Tullow na wengine ambaye walikuwa wanakuja hapo kwa hii community yetu ya Loperot. Kulikuwa kuna mambo na pesa na compensation. Sisi hatui kama community hatukuwa tunafaidika hiyo pesa. Hiyo pesa ilikuwa inaenda tu kwa county. Inaenda tu wapi huko? Sisi tunabaki tu hapo tukihangaika hivyo tu bila usaidizi yote. Sasa tunashukuru leo serikali kuu na serikali ya county kutufungulia hii nafasi tupate hii cheti.
Maafisa kutoka Wizara ya Ardhi na Tume ya Kitaifa ya Ardhi nchini NLC wamefika hapa Loperot kushuhudia uchaguzi wa wanakamati ya ardhi.
Hii watu ni Waloperot, ni Waloperot. Nyinyi ndio mmechagua hao, mmewachagua.
Sheria ya ardhi ya mwaka 2016 inaruhusu jamii kujiunga na kusajili ardhi ya jamii yao kivyao kwa lengo la kupata hati miliki.
Umuhimu wa process hii ni inaambatana na sheria ya Community Land Act 2016 ambayo iko pale kupatia jamii nguvu na kibali cha kufanya uamuzi kulingana na ardhi. So ni safari ambayo tulianza mwaka jana kutokana na support ya wahisani wetu ambao ni Oxfam.
Kijiji hiki kimeteua watu 15, miongoni mwao wazee, walemavu na wanawake, na wametakiwa kuandika sajili ya majina ya watu wote walio na umri wa miaka 18 na zaidi, wachore ramani ya kijiji chao na wakabidhi afisa wa ardhi ambaye anafaa kushughulikia hati miliki yao.
At least waweze kupata kitu ambayo kitasaidia jamii yao. So kwa sababu watatengeneza register ya kila community, itakuwa ni rahisi sana kujua wakaazi wa Nakukulas ni kina nani, wa Loperot ni kina nani, Wakapese ni kina nani, na hata mipaka yao inafika wapi.
Ardhi ya Turkana ni ya jamii na hakuna yeyote aliye na hati miliki, na wakazi wa jamii ya Loperot na Kukulas na Kapese wanatarajia kuvuna faida yao.
Mahali ambapo tuko Loperot iko na kulingana na utafiti ama utafutaji ambao ulikuwa unafanyika na kampuni ya Tullow, ni sehemu ambayo imejulikana kuwa na mafuta na gesi na pia iko na madini mbalimbali. Kuna mchanga ambayo inaweza kutumika kujenga na kadhalika.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa